E bwana, hii ni chaneli yako ya habari za michezo na burudani. Hapa ndipo unapata zile stori mpya mpya za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa na usajili pia kwa ujumla. Kumbuka tunaelekea dirisha dogo, hivyo mambo ni mengi, cha kufanya tu endelea kufuatilia channel hii kwa ajili ya habari zote za usajili kuelekea usajili wa dirisha dogo ambalo natarajiwa kufunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Hivyo tetesi ni nyingi, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa. Basi baki na sisi kwa kugusa tu neno subscribe, basi alafu unakaa mkao wa kula kwa kusubiria habari zote zote za kiusajili kuelekea dirisha dogo. E bwana, leo nataka tu nikupe story moja ambayo ilikuwa inamhusu Ali Kamwe pamoja na Ahmed Ally. Iko hivi bwana, lile sakata la kupigana faini na kulipishana fidia limekuwa kama drama siku hizi bwana. E bwana, tulishuhudia juzi Ali Kamwe akiambiwa alipe bilioni 3 na Sunderland baada ya kuchafua ama kuisemea vibaya jezi ya Simba ambayo imetengenezwa na kampuni ya Sunderland, na hivyo Sunderland bana kutoa tamko la kutaka Ali Kamwe kulipa fidia ama kulipa faini ya bilioni 3 kwa ajili ya ishu hiyo ya kuichafua nembo ama kuichafua kampuni ambayo ina produce jezi za Simba ambayo ni Sunderland. Mapya yameanza kuibuka kwa upande wa pili bwana. Awali alianza Ali Kamwe kudai fidia ya wanaoitaka Yanga kutoka kwa Yusuf Kagoma, na mpaka sasa hakuna chochote kilichofanywa na Kagoma. E bwana, sakata likamgeukia tena Ali Kamwe mwenyewe baada ya bwana Sunderland kumtaka amlipe fidia ya bilioni 3 baada ya kuchafua jezi zake kwa maneno aliyoyatamka. E bana, hizo story ambayo ilimkuta bwana, habari hiyo ambayo ilimkuta bwana Ali Kamwe baada ya kuitolea maneno machafu jezi ya Simba ambayo inaproduziwa na bwana Sunderland ama kampuni ya Sunderland, na Sunderland kumtaka Ali Kamwe alipe fidia ya bilioni 3 baada ya kuchafua jezi hizo kwa maneno aliyoyatamka. E bwana, mambo yakazidi kuendelea siku hadi siku. Haikuishia hapo jana nao Yanga ama Dar es Salaam Yanga African wakamtaka naye semaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally alipe faini ya bilioni 10 kukanusha maneno yake ya kwamba Pacome anachoma sindano hadharani na menginayo. E bwana, kibao kimemgeukia sasa semaji la Kafu Ahmed Ally baada ya Yanga sasa kutoa tamko nao pia wanamtaka Ahmed Ally naye pia alipe faini ya shilingi bilioni 10. E bwana, baada ya kutoa maneno ya kusema kwamba Pacome Zouzoua ni kwamba anachoma sindano na mengine hayo, ama wachezaji wa Dar es Salaam Yanga African wanachoma sindano. Hivyo Yanga nao wametoa tamko kwamba wanamtaka Ahmed Ally, msemaji wa Simba ama semaji la Kafu, naye pia alipe faini ya bilioni 10 kwa kukanusha maneno yake hayo ya kusema kwamba wachezaji wa Yanga hususani Pacome Zouzoua anachoma sindano. E bwana, mambo yamekuwa sivyo bana. E bana, baada ya Ali Kamwe kudaiwa na Sunderland kutoa fidia ya bilioni 3 baada ya kuchafua jezi ya Simba, Yanga nao wameibuka na mapya kumtaka Ahmed Ally naye atoe bilioni 10 baada ya kutoa maneno ambayo ameyatamka kwamba wachezaji wa Yanga ama wa Dar es Salaam Yanga African wanachoma sindano hususan Pacome Zouzoua, na hivyo sasa Yanga nao umemtaka Ahmed Ally ama Ahmed Ally kulipa fidia ya bilioni 10. E bwana, endapo sasa Ahmed Ally atalipa bilioni 10 basi itabidi Hizo bilioni 3 za Ali Kamwe zikatwe hapo katika bilioni 10 na Ahmed Ally alipe bilioni 7. Bana, ngoja tuone jinsi itakavyokuwa. Sasa kwa akili ya haraka haraka tu unadhani kuna hata mmoja wapo mwenye uwezo wa kulipa kiasi hicho cha fedha? Kama Ahmed Ally anaweza kulipa bilioni 10 ama Ali Kamwe anaweza kulipa bilioni 3? E bwana, hawa jamaa naona kama wanatuchezea akili kivile bana. Bana, hizo stori bana kwa sasa zipo na zinaendelea kutembea kwamba ya Dar es Salaam Yanga African wamejibu mapigo kwa wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kumtaka Ahmed Ally kulipa faini ya bilioni 10 baada ya kusema kwamba wachezaji wa Yanga wanachoma sindano hususan Pacome Zouzoua. Hivyo Yanga nao wameibuka na lao la kumtaka Ahmed Ally naye kulipa bilioni 10 ama kuilipa klabu ya Yanga bilioni 10. Na huku kumbuka hapo awali Sunderland walimwijia juu Ali Kamwe wakimtaka alipe bilioni 3 baada ya kuichafua jezi ya Simba na kuichafua kampuni ya Sunderland kwa maneno machafu ambayo inatengeneza jezi hizo za klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri tuone sakata hili itafikia wapi baada ya Sunderland kumtaka Ali Kamwe kulipa bilioni 3 baada ya kuchafua jezi ya Simba, na Yanga nao wameibuka na lao la kumtaka Ahmed Ally msemaji wa Simba kulipa bilioni 10 baada ya kutoa maneno ya kusema kwamba wachezaji wa Yanga wanachoma sindano hususani Pacome Zouzoua. Basi hizi ni stori ambazo zipo kwa sasa, Yanga wajibu mapigo kwa Ahmed Ally. Kama huja subscribe basi gusa tu neno subscribe. Hapa ndipo unapata zile stori zote za kimichezo hususan masuala ya usajili ambayo tunaelekea dirisha dogo la usajili. Stori ni nyingi, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa. Basi baki na sisi kwa kugusa tu neno subscribe. Hapa ndipo utapata stori zote za masuala ya kiusajili, kila habari ambayo tutadondosha humu ndani. Kama utakuwa umesubscribe itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification.